Yo, what's good my people? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na direct zikiwa zinawahusisha masuperstar wakubwa au macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255 ambao wamekuwa ni gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii. You already know today bwana, tuko na issue ambayo imeweza kublow up kwa asilimia kubwa sana, na hii ikimhusu direct superstar ambaye anafanya kazi ya music. So kiwanda cha music kimekuwa kikimtambua, naweza nikasema, kwa ubora wake mkubwa ambao amekuwa akiuonesha kila siku kwa kadi ambavyo anazidi kufanya kazi, lakini pia kadi ambavyo anakuwa ni moja kati ya watu na mastage kila wamekuwa wakiwa vibaya sana katika stage pindi ambapo wanakuwa wanapandisha kuperform miziki yake, lakini pia mziki wake umekuwa na creativity kubwa, ndio ambayo inazidi kumpa chachu pia ya kuendelea kukubalika zaidi na wa idadi kubwa ya watu au fans, na kujikuta numbers zinazidi kuongezeka katika digital platform mbalimbali mbali. So in guess what bwana, huyu ni superstar ambaye si mwingine bali ni Zuchu, moja kati ya superstar ambaye amekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii right now, na ameweza kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa sana kutokana na hii issue ambayo ina trend ikimhusisha Zuchu na masuala yake ya kimahusiano. Kumbuka kwamba Zuchu bwana, kuna jambo kubwa ambalo limekuwa likimsumbua kila siku, na hili ni swala la kimahusiano ambalo of course limekuwa likimpa stress, lakini pia likimfanya pia sometimes bwana kujikuta kwamba ana feel lonely kwa kiasi kikubwa sana. That's why imekuwa ni reason kubwa bwana Zuchu amekuwa haonekani so many times kwenye shughuli hizi kama vile clubs, kuwa na pop kama vile wasanii wengine ambao wanakuwa wanafanya, lakini pia amekuwa haonekani sana katika hafla hafla sehemu kama hizo, lakini sehemu yake moja ambayo ni chimbo lake kubwa ambalo so many times amekuwa akishinda basi nyumbani kwake Madale, ambako huko mara nyingi ameonekana akiwepo na Locking. That's why tumekuwa tukiona kipande cha Snapchat amekuwa ni kama rafiki yake, yani mtandao wa Snapchat umekuwa ni mtu wake wa karibu zaidi, naweza nikasema, au kitu chake cha karibu zaidi ambacho amekuwa akishare vitu vyake vingi ambavyo anavifanya so many times akiwa nyumbani kwake pale Madale, na hivyo imeendelea kumpa airtime kubwa sana kujikuta kwamba anapata time pia ya kuendelea kutengeneza magoma, lakini pia kujikuta kwamba anazidi kuwa na evaluation kuweza kujiclassify mwenyewe kwamba ni namna gani ambavyo anaweza akafanya mziki wake ukazidi kuexcel na kuzidi kwenda juu zaidi. So kuna kitu ambacho kimehappen ambacho of course kimeweza kushangaza idadi kubwa ya watu, lakini pia kuweza kumshangaza pia hata Diamond Platnumz ambaye huyu ni mpenzi wake wa Zuchu, na right now bwana wako na miaka kadhaa bwana tokea waanzishe relationship ya kimahusiano baina yao, na kuweza kujikuta kwamba wameendelea kuendelea kulink up kila siku na kujikuta penzi lao pia linazidi kuendelea ku grow up kila siku. So issue ambayo imeweza kutokea imeweza kumshtusha sana Diamond Platnumz kwa sababu ni kitu ambacho hakutarajia kwamba kinaweza kuhappen, na kama tunajua kwamba mkiwepo kwenye mahusiano basi kuna issue zile za ujauzito la huwa ni zinaweza kuhappen muda wote kwa sababu mnajamiana so many times inakuwa mna meet na vitu kaa hizo, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa ni unplanned kama ugomvi, lazima bwana vinakuwa vina happen, na hivyo sometimes vinakuwa ni chombeza kuendelea kufanya upendo uzidi kudumu, lakini pia sometimes vinakuwa ni reason pia ya ugomvi kuweza kuwa zaidi, lakini pia kuweza kufanya break up ziweze kutokea. So kwa hichi ambacho kimeweza kuhappen ambacho Zuchu ameweza kukireveal public bwana, kimeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu, na hii ni kutokana na mtandao wa Snapchat ambako huku so many times amekuwa akishare lifestyle yake ambayo amekuwa akiishi kila siku. So baada ya siku leo bwana, kuna picha ambazo ameweza kuziposti katika upande wa Snapchat, lakini pia kuishia hapo kuposti picha, pia akaweka na video ambazo zimeweza kuzua gumzo kwa asilimia kubwa sana, ambazo zikimuonyesha Zuchu bwana yupo katika hali ya ujauzito ambayo watu wengi wameweza kushangaa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu katika show yake ya mwisho ambayo tuliweza kumuona ameweza kuperform Friends, alikuwepo yuko vizuri, lakini right now tumeweza kuona kwamba ana ujauzito na huu ujauzito anaudai kwamba ni wa Diamond Platnumz. So hii ni kesi ambayo imekuwa ni big na imeweza kumshtusha pia hata Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni issue ambayo of course imeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kushangaza idadi kubwa sana ya watu na kuweza kuona kwamba ni nini ambacho kimeweza kuhappen, kwa sababu ujauzito sio kesi study ya kuweza kushangaa kwa kiasi kikubwa sana, lakini picha ambazo ameweza kuziposti za kuonyesha kwamba yuko na tumbo kubwa kiasi kile na kudai kwamba ni ujauzito wa Diamond Platnumz, hapo ndipo ambapo gumzo limeweza ku Anzia na hapa nadhani unaziona hizi picha zikiwa zinamuonyesha Zuchu bwana akiwa na tumbo kubwa kabisa, na hizi ni picha ambazo ameweza kupiga ikiashiria kwamba ni mjamzito, na wengi wao bwana wameweza kujiuliza sana kwamba ni kweli Diamond Platnumz ameweza kumpatia Zuchu ujauzito, lakini pia kama ameweza kumpatia, lakini mbona couple days za nyuma hatukuweza kumuona kwamba ana hali kidogo ya tumbo kuzidi kuongezeka na vitu kama hizo, japokuwa pia kuna aina ya wanawake ambao mimba yao inakuwa haionekani mpaka zile siku za kuweza kujifungua, ndo unakuta kwamba unaona reaction mtu anapata mtoto, lakini huwezi kuliona tumbo lake kiurahisi hivyo. So huenda pia Zuchu akawa ni type ya wanawake wa aina hiyo, lakini imekuwa ni ghafla sana toka Diamond Platnumz kuweza kuziona hizi picha, zimeweza kumshtua sana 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 sana. So wakati bwana wanaendelea kuwa na ile naweza nikasema mwemko wa kuweza kushangaa hichi kitu ambacho kime happen, kuna kubwa kuliko ambayo Zuchu bwana ameweza kuifanya, kwa sababu kutokana na ile wimbo wake wa kila siku ambao amekuwa akiuimba na akiudedicate kwa Diamond Platnumz ndio ambao umeweza kumfanya au kumsukuma kuweza kufanya kitu kama hichi ambacho cha kuweza kuposti picha ambazo zikimuonesha yuko na ujauzito. So imeshangaza sana baada ya Zuchu kuweza kuposti posti yake nyingine right now katika kipande cha Snapchat akiweza kudedicate bwana ujumbe wake ambao amekuwa akimwambia Diamond Platnumz couple days kila siku, kumkumbusha au kumremind kwamba anahitaji kuweza kujenga familia na yeye, lakini pia nikizungumzia kujenga familia basi ni kuweza kupata watoto ambao of course wataweza kumuita mama na pia watamuita Diamond Platnumz baba, lakini pia licha ya hapo pia kuweza kuhakikisha kwamba anaolewa na Diamond Platnumz. Huu umekuwa ni moja kati ya wimbo ambao kila siku Zuchu amekuwa akimwimbia Diamond Platnumz, na so many times Diamond Platnumz amekuwa akiusikia, lakini unaonekana kama utekelezaji wake umekuwa ni mdogo sana kiasi kwamba hata wake wenza naweza nikawaita hivyo, nikimzungumzia Tanashadona, Zarithebosslady wamekuwa akitumia kama hiyo ni point ya weakness kuweza kumnyanyasa Zuchu kwa namna moja nyingine, na kujikuta kwamba Zuchu bwana yupo katika mazingira ambayo ni magumu sana katika maisha yake, lakini pia kujikuta hata kumletea ugumu pia katika ufanyaji wake wa kazi kwenye swala la music, kwa sababu kumbuka mziki wake unahitaji akili kubwa ambayo imeweza kutulia ili kutoa product ambayo huenda ikaleta chachu kubwa sana katika game na kufanya pia game izidi kuelevate kwa kiasi kikubwa. So hizi ni issue ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii zikiwa zinamhusu Zuchu ambaye huyu amezua gumzo na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hizi ni gumzo ambazo of course imeweza kushangaza watu wengi sana, ikiwepo hata babake na Diamond Platnumz ambaye of course amekuwa ni kipingamizi kikubwa pia cha Zuchu kuweza kuzaa na Diamond Platnumz, akiamini bado hajaweza kukizi vile vigezo ambavyo yeye anahisi kwamba ataqualify kuwa mwanamke bora, kwa sababu yeye pia ameshaweza kupitia hizo phase za kuwa mwanamke kwa mwanamke ambaye ni kijana mpaka kupata watoto kama Diamond Platnumz na kufika level ambazo ni kubwa. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare au YouTube channel yetu ya Hot Data 24.